Mkurugenzi wa Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Zanzibar, Mashavu Ahmad Fakih, amesema upimaji wa wanakisomo wa madarasa ya watu wazima kunalenga kujua uwezo wao katika kusoma, kuandika na kuhesabu. Mkurugenzi Bi Mashavu ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipofanya ziara ya kutembelea vituo vya upimaji wanakisomo wilaya ndogo ya Kojani na Mavungwa wilaya ya Chake Chake.
Tunakupimeni kujua uwezo wenu umefikia vipi kwa kila hatua, pale ulipokuja na sasa hivi maendeleo gani umeyapata. Lakini mwisho wa siku kwa wale ambao wapo hatua ya 4, basi tuweze kuwakomboa, kwa maana tunajua sasa yupo hatua ya 4, ana uwezo wa kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa tunampa cheti maalum cha kuhitimu katika hatua ya 4.
Kwa upande wake, mratibu wa Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Pemba, Salim Kudha Shekhan, amewataka wanafunzi hao kuendelea kujifunza kwa bidii.
Endeleeni kuwa na moyo wa kujifunza kwa sababu faida mtaiona. Kama ilikuwa wewe message yako unasomewa, hujui kwenye simu yako umerushiwa kiasi gani, hujui kuhesabu katika biashara zako ndogo ndogo, pengine watoto wanakuibia ibia. Maana unaweza kuja ukauza hata malai hapo badia, mtoto akakwambia mimi nimekupa shilingi 1000, kusha unarejesha shilingi 200 tu, kumbe kushampa 800 au kushampa ile ile 1000 za chenji, kwa sababu hesabu ilikuwa hazipo vizuri. Lakini na imani kwamba baada ya kisomo basi haya yote yataondoka katika changamoto hii.
Mratibu wa elimu mbadala na watu wazima wilaya ya Wete na mwalimu wa kisomo katika skuli ya Kojani wametaja baadhi ya changamoto za wanakisomo hao.
La mawani kwa wale wanakisomo wanasema kama hawaoni, macho yao ni shida. Sasa naomba sana wapatiwe miwani kama kuna njia yoyote ambayo kuwa hiyo ni changamoto ya wanakisomo wetu walio wengi katika madarasa tofauti tunayotembea.
Wazee wana kisomo kutokuwa na kitulizano ndani ya darasa, kwamba mtu afanya mtihani lakini baadaye aacha tena kwa makusudi kwa mazima. Sasa kwambia nimeshachoka hapo napofika, siwezi hata kuandika.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.